Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru sana kwa ujio wako. Jambo hili nimekuja mwaka 2016, nimelikuta mezani na wewe mwenyewe mara kadhaa tumeliongea, lakini na wewe najua una mambo mengi, lakini uliahidi kwamba hilo jambo nitafika, nitaliona mwenyewe na nisaidie kulisukuma. Tunakushukuru sana kwa hekima zako na maamuzi yako. Na mimi niseme tu kidogo, wananchi, eneo hili jeshi letu la wananchi linataka kulichukua kwa sababu ya dhana moja tu ya ulinzi. Niwashukuru sana kama alivyosema mkuu wa wilaya kwa utulivu wenu, kwa subira yenu. Waswahili wanasema subira yavuta heri, na mambo mazuri hayataki haraka wakati mwingine, sio kila wakati. Lakini kubwa mimi ninachokiona kwenu nyinyi ni ile kukubali dhana ya kuchangia kwenye ulinzi wa taifa letu. Mlisubiri kwa sababu mlijua mnatoa mchango kwa taifa, na kama sera yetu inavyosema, ulinzi wa nchi yetu na taifa letu ni wajibu wa kila Mtanzania, mwananchi mzalendo, na nyinyi mmeonyesha uzalendo wenu. Sisi kama serikali ya mkoa tutaendelea kuwathamini na kuwaenzi kwa mchango wenu huo. Inawezekana mtu anafikiri mchango ni mpaka mchango wa fedha. Mheshimiwa Waziri, bahati mbaya ufafanuzi wa neno mchango kwetu sisi wakati mwingine napotoshwa. Hata huu uvumilivu tu ni mchango mkubwa kwa nchi, na nchi yetu inasifika sio kwa sababu tu ya kuwa na vyombo vya ulinzi na usalama makini na vilivyotimamu, hapana, lakini hata mchango wa wananchi ni mkubwa na hakuna mbadala wa usalama na ulinzi. Yote haya yanaweza kufanyika kwa sababu tuko salama, tuna utulivu, pamoja na kwamba kuna wengine wanafanya kazi kubwa zaidi.
Awali ya yote, ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima na afya njema na leo kuweza kukutana hapa. Nilikusudia kufanya ziara hii muda mrefu siku za nyuma, lakini kutokana na majukumu mengi ikachelewa. Tena namshukuru Mungu kwamba leo nimeweza kufika. Kwa kweli ya kwangu yatakuwa machache sana. Kwanza ni kuwashukuru wananchi wa Kigongo Feri, kama walivyosema walionitangulia, mmekuwa wavumilivu muda mrefu. Na la pili, nataka kuthibitisha tu kwamba swala tunalolizungumzia hapa sio mgogoro. Mgogoro ni pale ambapo pande mbili hazijakubaliana, kwamba labda jeshi linadai hii ni sehemu yetu na wananchi wanadai ni sehemu yao. Huo ndio mgogoro. Lakini hapa hakuna mgogoro, kwa sababu tunakiri kwamba eneo ni la wananchi, lakini jeshi wanalihitaji kwa sababu ya ulinzi wa nchi yetu. Kwa hiyo, kwa sababu tunakubaliana, swala lilokuwepo ni dogo tu, ni kumaliza kwa mujibu wa sheria. Sasa kama walivyosema waliotangulia, eneo hili limeshapimwa, linajulikana ukubwa wake ambao jeshi linahitaji. Na wananchi niwapongezeni sana kwa kutambua umuhimu wa jeshi kukalia eneo hili. Kwanza, Mwanza italindwa vyema kutoka hapa. Pili, kuna daraja linakuja linahitaji ulinzi, ni daraja la fedha nyingi, lazima lilindwe. Lakini tatu, kuna matukio ya uhalifu katika ziwa mara kadhaa yalikuwa yanatokea. Uwepo wa jeshi utasaidia kupunguza matukio hayo. Kwa hiyo ni kwa faida yetu pia. Kwa hiyo tunachojaribu kusema hapa ni kwamba mimi nimepata taarifa ya tatizo hilo, au tuseme uwepo wa hili swala kutoka kwa uongozi wa mkoa mara kadhaa. Hivi karibuni ulikuja uongozi wa chama ukiongozwa na katibu mwenezi wa CCM, na alinipigia simu akiwa hapa.
Akataka nitoe kauli ya swala hili. Sasa leo nimekuja mwenyewe ili kukupeni uhakika wa kile nilichokisema kwa katibu mwenezi wa chama kwamba tunatambua kwamba wapo watu wanadai kihalali na lazima walipwe fidia zao. Leo nimekuja kukupeni uhakika kwamba wizara yangu baada ya kupima lile eneo, kazi inayofuata ni kufanya uthamini wa mali za wananchi walioko pale. Kazi hiyo tutaitimiza na hatimaye tutalipa fidia kwenu nyote. Ombi langu kwenu ni kama tulivyosubiri muda wote, tuendelee kusubiri wakati zoezi hili linafanyika. Nimekuja na timu ya wizara ambao wanashughulika na masuala ya upimaji na uthamini. Tumeshawaelekeza kwamba tuweke kipaumbele katika kuthamini mali za wananchi hapa, waje wafanye uthamini, tujue ni kiasi gani tulipe fidia. Na bahati nzuri hakuna mgogoro, kwa sababu wananchi walioko pale, idadi ya kaya zilizopo pale zinajulikana, idadi ya majengo yaliyoko pale yanajulikana, idadi ya mashamba ya watu yaliyoko pale yanajulikana. Kwa hivyo ni swala tu la kuangalia kisheria, uthamini ufanyike ili hatimaye tuweze kulipa, jeshi likalie rasmi na nyinyi wananchi muweze kupata haki yenu.